Wanakwambia huu ni wakati wa mnyama, huu ni wakati wa Simba Sports Club kufanya mambo yake. Mnyama anapoanzisha varangati hakuna kiumbe ambacho kinaweza kuingia kati. Hiki ndio kitu ambacho unaweza kukisema sasa hivi kwa ule unyama wa hali ya juu ambao Simba Sports Club wanaufanya katika dirisha hili kubwa la usajili. Ukumbuke walianza siku ya juzi baada ya kumtambulisha Joshua Mutale, lakini siku ya jana wakaja wakamtambulisha moja kati ya mafundi kwelikweli, Steven, moja kati ya mafundi kwelikweli ambao unaweza kusema ya kwamba Simba wameweza kulamba dume kwelikweli, mchezaji huyo raia wa Uganda ambaye wamemchukua katika klabu ya Asante Kotoko, moja kati ya vilabu ambao pia vina historia kubwa katika mpira wetu wa Afrika. Lakini kubwa zaidi, leo ameshushwa yule mchezaji ambaye wengi walikuwa wakiuliza ni nani mbadala wa mwamba wa Lusaka baada ya kuondoka katika timu hiyo? Ni nani mbadala wa Clatous Chota Chama ndani ya Simba ambaye atakuja kukifanya kile ambacho Chama alikiacha, kukiendeleza ama kuja kuonyesha zaidi ya kile ambacho Clatous Chota Chama alikifanya. Raia huyo wa Zambia ambaye alifanya mambo makubwa kwelikweli ndani ya timu ya Simba Sports. Sasa leo Simba Sports Club imeweza kubadilisha engo, badala ya mwamba wa Lusaka ambaye alikuwa mchezaji pendwa ndani ya Simba, sasa viongozi wa Simba wameweza kwenda kule kule Ivory Coast katika klabu ambayo ina historia kubwa pia katika historia ya mpira wa Afrika, Stella Abidjan. Nadhani Simba wana historia nayo nzuri sana, klabu ambayo ametoka huyu mchezaji mpya wa Simba ambaye leo wamemtangaza na si mwingine ni Jean Charles. Huyu ni fundi kwelikweli Ahoua. Jean Charles Ahoua, miaka 22, amesaini ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na sio kusaini tu, amesaini akiwa bwana mdogo kwelikweli. Wana Simba sasa hivi wanacho cha kujivunia ya kusema ya kwamba wao wanasajili vijana wadogo kwenye timu yao. Wana Simba sasa hivi wanatembea vifua mbele wakisema ya kwamba wameachana na habari ya kuchukua wale wachezaji ambao wengi sasa hivi wanaoita age go, kwamba wao habari hizo hawana tena, wamevuka huko, wanafuata wachezaji ambao wanaweza kuja kuipa faida timu ya Simba. Sasa nadhani wengi watakuwa hawaelewi Jean Charles ndani ya Simba, Simba walimuona vipi? Ukumbuke ya kwamba nimekuambia mara ya kwanza kwa katika ligi bora barani Afrika, ligi ya Ivory Coast ipo, na ukumbuke kuwa MVP wa ligi nchini Ivory Coast sio kitu cha kawaida. Ukumbuke kuna timu kama ASEC Mimosas ambayo ina mastaa kibao, mastaa wakubwa ambao vilabu vingi barani Afrika wanatamani kuwa nao, lakini MVP wa msimu ametoka Stella Abidjan ambaye ndiyo huyu Jean Charles Ahoua, mmoja kati ya wachezaji ambao unaambiwa ya kwamba ana vitu vingi kwelikweli mguuni. Nadhani wengi walikuwa wanaishuhudia ile burudani ambayo alikuwa akitoa mwamba wa Lusaka pale Msimbazi. Nadhani wengi walikuwa wakishuhudia. Sasa unaambiwa huyu Charles kuna mtu alinipenyezea akanambia kitu unachokiona amekifanya ndani ya Simba Clatous Chama, basi kwa Charles ni mara nne yake. Huyu bwana mdogo unaambiwa anafinya. Yaani ana uwezo wa kufinya, lakini ana uwezo pia wa kuachia. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kukaba. Yaani engo zote yupo. Huyu bwana mdogo unaambiwa ni hatari. Ni bwana mdogo tu, miaka 22. Wekundu wa Msimbazi wamefanikiwa kupata saini yake. Hii Simba ya msimu huu unaweza kusema kwamba kuna jambo kubwa wamelidhamiria, hasa hasa katika msimu ujao. Usajili wanaofanya msimu huu ni usajili wa viwango vikubwa kwelikweli ambao pengine unatishia sio hapa Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani sasa hivi wanastuka. Ukumbuke ya kwamba Simba wamekosa ubingwa wa NBC misimu mitatu mfululizo. Ukumbuke lawama nyingi waliopelekewa viongozi kwa usajili ambao ulikuwa sio kuridhisha msimu uliomalizika. Na jukumu hilo msimu huu akaona alibebe mwenyewe tajiri Mohamed Dewji na kusema ya kwamba safari hii mimi ndo nitakuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na usajili nitafanya mimi mwenyewe Mohamed Dewji, na kama lawama Nitakuja kulaumiwa mimi. Mambo ya Mangungu, try again, CEO wa klabu, hayo hakuna tena. Kwa hiyo ukiangalia usajili ambao wanaofanya Simba, unaweza kusema ya kwamba ni kweli Mohamed Dewji hataki tena lawama ndani ya Simba. Yaani kuna vitu ambavyo amevidhamilia. Mchezaji kama huyu kuja Simba Sports sio jambo la kawaida ndugu yangu. Ukumbuke kwamba Simba ndio ilikuwa klabu ambayo ilikuwa inalipa mshahara mikubwa msimu uliomalizika. Unaambiwa Luis Jose Miquissone alikuwa anachukua zaidi ya milioni 50, lakini Clatous Chota Chama alikuwa anaambiwa anachukua zaidi ya milioni 30. Sasa kwa hawa ambao wanaingia sasa hivi, MVP wa Ivory Coast anakuja kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Unadhani ni kitu gani ambacho Simba wamekidhamilia msimu ujao? Hii ni special news, lakini pia ni habari njema kwelikweli kwa mashabiki wa Simba Sports Club kutokana na mapenzi makubwa walionayo kwa timu yao, lakini pia wanatamani kuiona Simba ya msimu ujao ikiwa ya moto kwelikweli. Ukumbuke ya kwamba kama ambavyo nimekuambia, mchezaji wao pendwa Clatous Chota Chama kwa sasa hivi yuko kwa watani zao Young Africans. Sasa ni vipi ambavyo wataweza kutengeneza Simba mpya? Ndo huyo Charles Fundi, Fundi Ball ameingia unyamani. Wana Simba, kama mlikuwa mnapata wasiwasi na kusema ya kwamba burudani imekwisha, basi juoni ya kwamba burudani imerejea. Ndiyo kwanza kumekucha. Mwamba huyo hapo Jean Charles Ahoua fundi boli kwelikweli. Sasa ukumbuke kwamba huu ni mmoja kati mchezaji ambao unaambiwa ana historia ya kutoa assist nyingi sana ndani ya msimu mmoja. Yaani anatoa assist nyingi sana. Hata kuwa MVP wa ligi ya Ivory Coast unaambiwa zaidi ya assist 20 alizitoa katika msimu uliomalizika. Lakini pia amefunga magoli katika misimu ambayo tokea alipojiunga na Stella Abidjan unaambiwa amefunga magoli mengi kwelikweli. Ukumbuke kwamba historia inaonyesha ya kwamba alianzia soka katika klabu ya chini kabisa ilikuwa inaitwa Lions Sassandra, alianzia klabu hapo. Lakini pia mwaka 2020-23 akaanza safari yake sasa ile ya kucheza vilabu vya ligi kuu, akacheza Sewe Sports ya hapo hapo Ivory Coast, lakini baadaye 22-23 ndipo Stella Abidjan ya Ivory Coast wakaweza kupata saini yake, na sasa hivi tunazungumzia ni mchezaji mpya wa Simba Sports Club mwaka 2024-25 mpaka misimu mitatu. Kumbuke ya kwamba Simba wameweza kumsainisha na kumtia pini ya maana mchezaji huyo ambaye wengi wanaona ya kwamba atakuja kuwa faraja kwa wanasimba. Masaa matatu yaliyopita niliposti story ya mchezaji huyu kwenye video iliyopita na kusema ya kwamba Simba wamemsajili huyu, lakini wengi walibisha. Lakini sasa hivi kwa sasa hivi wengi watazidi kuweka imani juu yangu na kusema ya kwamba Mr. Battle pengine ndiyo chombo popote ambacho kinatoa habari za ukweli za usajili kuliko sehemu nyingine yoyote. Na ukweli uko hivyo kwamba hapa ndio zile za ndani utazipata, kama mara nyingi ambavyo napenda kukwambia, utazipatia hapa na sio sehemu nyingine yoyote. Mimi niseme acha komenti yako kupitia usajili huu ambao Simba wameufanya leo.